Anatuambia sisi katika kheri ya kumshukuru Mungu, yeye hataki, inakuwaje? Yule bwana akamwita mwenyeji wake, "Ah, njoo nifunue sasa." Akafunuliwa yale majoho, alikuwa katika kiti, funuliwa katika majoho yake. Yule bwana mikono yake ume imekatwa, miguu pia imekatwa, yaani ana miguu vipande na mikono yote vipande. Unajua kwa nini? Akamwambia, unajua kwa nini katika kunyoosha kidole cha shahada mimi nikasema siwezi kunyoosha kwenye hilo? Ananyosha kidole chenyewe kiko wapi? Nikinyoosha kidole kiko wapi sasa? Sina kidole. Kwa hiyo sio kwamba nilifanya kiburi kwa sababu kidole chenyewe cha kunyoosha cha shahada mimi sina. Lakini pale niliposema yule aliyekuja kwa miguu yake mwenyewe mpaka hapa amshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo, lakini mimi simo. Mimi sikuja kwa miguu yangu, miguu yenyewe kwa mimi nimebebwa tu, nimebebwa nikaja kuletwa hapa, sina miguu. Kwa kila mmoja alikuwa na viungo vyake timamu, amshukuru Mungu. Mimi mwenyewe mimi nimeachishwa maasi, nilikuwa mimi mlevi, nilikuwa mambo yote, lakini niliachishwa maasi. Mungu alikuamua mwenyewe, sasa bana, basi wewe ukiambiwa usikii, ukuona mwenzio wewe ujali. Sasa la msingi sikia, na kuachisha mwenyewe kigumu. Sasa wewe inawezekana ukawa unafanya maasi yako hujui Mungu atakuachishaje. Anaweza akakuachisha kigumu akakutoa macho wenyewe huna macho. Au unafanyaje? Sasa anasema mimi nilikuwa niko vizuri, lakini kwa maasi yote mimi siwasikizi wazazi, simsikilizi shehe, simsikilizi mtu yoyote, mimi nakuyanga. Siku moja nikapata ajali, nilipoanguka na gari, gari ikanikandamiza, nikawa niko chini ya gari, mpaka watu kufika pale kuja kuniokoa, tayari mikono iko nyanga nyanga, miguu nyanga nyanga. Nichukua pale kunipeleka hospitali, kwa nini mikono haifai tena, miguu haifai tena, nikakatwa. Kwa hiyo hapa nilipo mimi na binti yangu wa miaka 13, yeye ndio anayenitawazisha chooni, tena wa kike, binti wa kike, nikijisaidia haja zote ndio anitawazisha, sina namna. Zamani nilikuwa nafanya haya mambo mimi mwenyewe, lakini leo nadhalilika kwa sababu ya neema zile. Kwa nilisubiri mpaka matukio yanikute. Sasa hivi ndio namjua Mungu baada ya kuwa Mungu amenilazimisha kupitia matukio, tukio hili lilonipata. Wewe ukisubiria mpaka jambo likukute ndio ujue kwamba kuna Mungu. Mwingine mpaka kanusurika kwenye ajali ndio alifanya naingia msikitini kuswali. Hamjawahi kuona? Wapo. Mimi kwangu nilimshuhudia mtu mmoja alipopata ajali ya bodaboda, kapiga buyu, yule abiria wake kapasuka kichwa, kaenda kufia huko Amana. Yeye mwenyewe siku 3 ndo anazinduka ICU. Aliporudi yeye ndo akawa yuko pale mapema, shehe, muda wa zana. Yeye wa kwanza kufika msikitini, yeye ndo anahimiza shehe, muda wa zana shehe. Tukawa naye, tukawa naye, tukawa naye, aliposahau. Na kukumbusha bwana, sio muda wa zana, muda wa swala kabisa. Kwa tukaswali, nitakuja shehe. Anawasha tuma tu. Sasa ukisubiria mpaka jambo likufike, tatizo. Kwa hiyo niseme kwamba katika tauhidi tuhamasishane kila mmoja. Unayemuona kapotea, kazi yako ni mbili, nimesema mlinganie arudi, muombee dua Mungu amsaidie. Na wewe ambaye tayari ushaka kwenye mstari, basi kazi yako ni mbili, mshukuru Mungu katika hilo na muombe Mungu akuendeleze katika hali hiyo na akupe mwisho mwema, kwa sababu kabla hujafa hujaumbika. Ukimkuta mlemavu usimcheke ukamwona kwamba huyu alibugi tu, ndo maana huyu ajali ya kitoto kabisa anakuja kuumia kikweli. Kwa mimi nisharuka zamani. Ile wewe nini bwana? Hakuna kitu kama hiko. Kwa hivyo inshallah, mimi mada yangu ni waombe sana tuhamasishane kwenye kheri kwa njia nzuri na tuombeane dua. Akiwa kapotea mzazi wako, kazi yako ni hiyo. Akipotea mtoto wako, kazi yako ni hiyo. Akipotea rafiki yako, kazi yako ni hiyo. Akipotea, ndio maana mwezi wa Ramadhani ukiona watu wanajaa wengi ambao zamani walikuwa hawaji, hawa tayari wameshalinganiwa kupitia mazingira.